One hour. Mr. Speaker, mada ni tatu na naongea tu, utaniongeza dakika moja tu kidogo tu. Oh, Mr. Speaker, wacha nianze na mada ya James Aggrey Orengo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Orengo alionekana mara ya mwisho tarehe 7 mwezi wa 5 2025 mpaka leo tarehe 3 mwezi wa 8 2025 hatujamuona, hajapatikana. Na Siaya hatuna governor, hatuna deputy, tuko na senator ako ama ako senator ako ma women rep hakuna. Mr. Speaker, Siaya hatuna governor saa hii, hatujui ako wapi, hatuambiwi.
Wameenda wapi?
Oh, deputy pia hakuna, wanaweka kodi na kazi mingi, so tuambiwe Orengo ako wapi? Juu mara ya mwisho alionekana akikula State House, hajaonekana hadi leo. Ako wapi? Mbona tuambiwi? Nani gavana wetu? Deputy hayuko, alienda ng'ambo. Senator is leader, mtoto yatima anafanya afanyi uongei, hiyo ni mtoto wetu, ni youth leader. Women rep hatuna. So Siaya tuko ya sijui tuko ya yatima, sijui tuko yatima, tuko ya yatima. Lakini Mr. Speaker, wacha nigusie hii mambo ya yatima kidogo Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, by the way, oh, kuna mama wajane, si ndio? Na pia huwa wanalipwa pesa, si ndio? Na Mr. Speaker, hata sisi pia raundi pia inafaa sisi pia tulipwe mababa ya wajane. Juu pia sisi pia si baba bibi wetu anakufa. Sisi pia tufanye nini? Tulipwe.
Tulipwe.
Naingia kwa Sifuna. Oh, Sifuna, Sifuna, Sifuna. Fanya kitu yoyote yenye unafanya, yenye unaweza fanya, yenye inakufurahisha. Sisi tuko sawa. Unadanganywa na nyinyi watoto ati sasa hivi mnatuambia ati Sifuna mtoto wetu. Sifuna ODM imekulea. So enda pole pole. Sasa tukutaki lakini cool tu kidogo. Ulikuwa unataka CS lakini bado tunakupanga 2027. Ngoja tu Sifuna. CS bado zimejaa. Tulia utapewa. Lakini ODM inapeleka pole pole. Tunakungoja kesho. Umesema kesho kuna breaking news yako. Utaongea. Wacha tusiongee leo. Wacha tufunike. Tuongee kesho. Mr. Speaker, wacha niingie kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwenda State House. Hiyo ni mistake, Mr. Speaker. Na ni mbaya. Na sio mzuri. Na inafaa tuangalie na tusipoangalia tuangalie zaidi. Uhuru kurudi. Hapana, siamini mimi mtu wa Kenya, siamini.
Wewe wa Mount Kenya.
Siamini Uhuru.
Mtu wa Mount Kenya.
Uhuru anaweza toa Raila, sikudanganyi. Juu saa hii si ati wapendi Ruto, ni Raila. Wataki.
Eyawa.
Hakuna sasa ingine, sisi tuko serikali, tuko kwa serikali. Na Raila Amolo Odinga, baba tunakupenda. Na 2027 hii siasa inaweza tengeneza Raila jina ama imharibie zaidi. Juu sisi tumeweka macho, tuko serikali. Na tena tena tuambiwe alitokene nje, hii serikali ni mbaya, tunataka tuletewe evidence na tela 1000. Kwa nini tunafanya nini? Tunatoka. Raila kuna kazi, tunakungoja Ruto 10 anafanya fanya 10.
Eyawa.
Yesu Kristo Ruto wenye walimpigia kura wakifanya nini? Wakimpenda. Hata sasa hivi unaenda maandamano ati Ruto one term. Ulisikia wapi? Na President mmoja sana one term. Ruto ni mjinga. Unasikia William Samoei alianza kutengeneza pesa fake. Akawa mtu nobody tu.
Na Orengo.
Mmoja anampea pesa hivi. Anatengeneza yake fake akawa mtu nobody.
Jirongo.
Sasa ni president ya Kenya. Ati wewe mtoto wa nobody uko barabara, ati Ruto one time, Ruto one time, utapigwa risasi upelekwe kwenu na uzikwe, haki haitapatikana. So hii Kenya kuna wenyewe, hatuende maandamano aje, wewe utafaidika, hakuna kitu utapata. Kuna wenye nasiba kando yako, nyuma yako. Mulienda maandamano mkaenda, wakina nani, wakina Joe wakaingia kazi. Hata hii yenyewe ya juzi tu kuna wenye walifanya nini, walipata Ruto 10, Ruto 10, na leo wamekaa karibu. Lakini wacha niwaambie, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto walai wanapendana. Venye nimeona leo, niambie President Mugani asasema one goal 1 million. William Samoei Ruto, President Mugani, na kuna kabila yenye itapata. So kama unajua unacheza ball, cheza zaidi 1 million. Bao moja Kenya sasa hii 1 million. Ati bado hizo zote ati Ruto hafanyi. Niambie Uhuru Muigai Kenyatta wakati wa ball, mahali popote penye alisema one bao 1 million, alisema wapi? Hakuna. So cheza ball kama uko na talent, talent yoyote ni 1 million. Usikile William Samoei Ruto kama ni walking race, walking race 1 million. Na Kenya kuna kazi, cheza ball pata 1 million. Hiyo ndio pesa inakuja haraka saa hii, mpira peke yake.
Yes. Kwa majina ni hawa. Taanzia hapo kwa James Orengo the failure. Unajua mimi na James Orengo na Raila na wengine wetu hapa kwa bunge wachache tunatoka kaunti moja. Kwa hivyo ukisikia hii yangu yenye nasema James Orengo, hiyo ndo ukweli. Watu wamekuja hapa wengi, wengine wanaongea uongo, wengine wanaongea propaganda, wengine wanaongea rumors. Mimi ndo natoka huko Siaya na najua Siaya vizuri. Siaya ni forest na hakuna maendeleo. Barabara ni mawe, tangu nizaliwe menye alikuwa hapo pia hakufanya kazi. Kwa hivyo James Orengo unacheza kazini, wewe uko na tiketi ya kwenda nyumbani, hakuna maendeleo yoyote unasaidia nao watu wa Siaya. Kazi yako unaijua, na sijui kwa nini unangoja tukukumbushe. Tumechoka kuongea maneno moja kila saa kila siku. Munafanya tuonekane kama sisi ni wenda wazimu, na kumbe menye tumechagua hapo hatufanyie kazi na anacheza. James Orengo, nilikuwa nimekupatia miezi 3 Siaya iende isukumiwe maendeleo. We hukuona hiyo, ulikuwa unaona huyu kijana ni mdogo, hakuna kenye ananiambia. Sasa nataka mtu wote mwenye atakuwa gavana wa huko ajitokeze asimame hapo. Orengo ni failure, aende acheze huko. Hatutaki kiongozi ambaye tumemchagua amechaguliwa na watu na aende apeane miradi ya maendeleo kama shule, hospitali, barabara zitengenezwe, na yeye analala huko. Na ukiangalia Siaya ni sparsely populated. Sparsely inamaanisha hiyo area ina watu wengi. Unapata mtu anakaa Siaya, akienda kwa duka ananunua mkate chencha, anaendea kwa kaunti ingine, kwa sababu huko duka ni kidogo. Duka zenye ziko Siaya tu ni hesabu, duka zifiki hata 20, kwa sababu James Orengo the failure anacheza kazini. Mtoto anatoka kwa nyumba anaenda kusiaga, badala afike in 3 hours ama 2 hours. Mtoto ametoka saa 1 atarudi saa 3 ya usiku ati ameenda kusiaga. Si unaona sasa watu huko wanaumia kabisa. Kwa hivyo James Orengo wewe ni failure, na badala ya kuimpeach Sifuna muimpeach huo James Orengo. Sifuna ako sawa na tunasimama na wewe kwa sababu wewe ndo anaongea shida yenye ina affect wananchi. Na Sifuna uchape maendeleo, si usikuwe tu unaongea tu vizuri na pati yako bado hujamaliza. Meanwhile uko sawa, tutasimama na wewe Sisi kama wananchi, unajua mimi ndo sauti ya ground. Kwa hivyo James Orengo, you are a failure, na Sifuna uendelee hivyo. 2027 nitakuwa pia mimi president. President hawa. Asanteni.
Sawa, thank you. Haya, wacha nimalize haraka haraka because ya time. Naona Sergeant time ameniambia saa imeisha.